Masanja Television.
Watu wengi walikuwa wakiogopa mkopo, lakini wewe unaonekana hujaogopa mkopo, kuendesha maisha yako kabisa hivi.
Ndio, na kitu ambacho kimenipa evidence kwa sababu wale watu niliweka mfumo wa kuwashirikisha katika kila kitu ambacho nachokifanya, lakini vile vile nimepata tuzo kwa kuonekana kwamba ulipaji wangu ulikuwa ni mzuri na nilitoa taarifa zilizokuwa sahihi, na nje na kutoa taarifa zilizokuwa sahihi nilipata mawazo kwao na wao walipata mawazo kwangu, nini ninachotaka kukifanya, nini ninachotaka kukiendeleza, na ndio maana likaja likafika kilele cha kuja kupata tuzo, kwa sababu watu waliokuwa wengi wakikopa tu wanaona kama wapo hatiani, hawataki kutengeneza ushirikiano kwenye taasisi za kibenki na kadhalika, wanaona kama maadui. Lakini mimi niliona kama ni marafiki, na ndio maana tunashare mawazo, tunabadilishana na kadhalika, ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo ninachowasihi vijana wenzangu ya kwamba mikopo kama mikopo wasiogope, kuwekeza kama kuwekeza kupo. Na kitu kingine ambacho naweza nikazungumzia kwamba wasitangulize uoga. Cha kwanza kabisa watangulize ujasiri, ndivyo maisha yanavyotaka na ndivyo yanavyotakiwa kwenda. Lakini kitu kingine, ukirudi kwenye falsafa, nchi inajengwa na vijana. Na kama inajengwa na vijana, hata ukisoma maandiko yaliandikwa kwamba Daudi alimtumikia Mungu wakati wa ujana wake. Kwa hiyo hata sisi kama ni vijana lazima tulitumikie taifa katika ujana wetu na tutengeneze fursa za kuajiri vijana wenzetu. Hivyo hata serikali yenyewe itapata fursa ya kuona ya kwamba inajivunia vijana.
Kweli kabisa. Mtanga, cheni bei gani?
Inchi ni 50,000.
Ai, sawa.
Hii saa ni 200,000.
Bwana Mtanga huyo akapiga bling bling, unajua kijana. Hatua zinazopatikana katika mashine hii A hadi Z, inaanza hii process hii, process hii na process hii kwa kumtazama mtazamaji anayekutazama sahihi.
Okay, ni kwamba hii mashine cha kwanza kabisa, kwanza tunakaribisha wateja waliokuwa ni wageni na wateja waliokuwa wa zamani. Lakini kitu ambacho tunachokifanya ni kwamba mtu akishakuja kuleta mpunga anauanika katika kipindi cha mavuno, na kama sio kipindi cha mavuno akishaununua mitaani anatupigia simu. Tunao usafiri wa kutosha, tuna magari ya kutosha, yanaenda anambebea. Akishambebea, akishakuja amekoboa, zile gharama tunazikata mwishoni. Lakini si hicho tu, tunachokifanya tunatoa mikopo midogo midogo kwa vijana wenzetu, kwa sababu tumekuta vijana waliokuwepo wengi wamekuwepo mitaani hawana kazi. Ili kuondoa ile adha, tumeona ya kwamba iko fursa na sababu ya kuwakopesha kiasi kilichokuwa kidogo ambacho vile vile tunakuwa kama tunawatrain kibiashara. Kwa hiyo tumefikia kilele cha kuwapata vijana wengi ambao sasa hivi wamejikita na wanafanya biashara zao, wamefanya maendeleo yao. Lakini si hicho tu, tumeweka mikopo kwa ajili ya akina mama. Akina mama ambao wanayo hamu ya kufanya biashara, wanao shauku ya kufanya biashara, lakini mitaji hawana. Hiyo mikopo ipo kuanzia milioni 1 hadi milioni 5. Dhamana ni kwamba ukishavuna unaweka mpunga godown, ukishaweka mpunga godown inakuwa ni sehemu ya dhamana yako. Sisi kama kampuni tunakupa mtaji na tunakupa maelekezo, vile vile tunawaleta wateja kwa ajili ya michele. Kwa hiyo hicho ndo kitu kinachotengeneza fursa nzuri ya mashine hii na kuonekanika kwamba inasifika sehemu ndani ya wilaya na nje na wilaya
Okay, mtazamaji wa Masanja Television ambaye baadhi ya watu mpo mkoa wa Dar es Salaam, sehemu nyingine. Ukifika katika wilaya ya Mbarali Ubaruku, huku mashine ya kuweza kukoboa mchele super ni mashine.
ya Mtanga Rice Milling and Processing. Lakini si hilo tu, ukiwa Dar es Salaam, ukienda Mbezi Luis, mtaa wa Sunset, kuna duka letu pale. Ukifika kuna muuzaji anaitwa RX, lakini nembo pale utaikuta Mtanga Rice, Mtanga Super Rice ndo duka linalofahamika pale Mbezi. Utapata mchele kwa bei ndogo kabisa. Lakini si hicho tu, tunaweza tukakufikia mahali popote ulipo, lakini vigezo ni kwamba unanunua kuanzia tani 2 mpaka kuendelea. Na kitu kingine labda tuzungumzie katika masuala ya sikukuu Pasaka, kuna ofa ambayo tutakaitoa, ofa nzuri kabisa Mbezi Luis, mtaa wa Sunset, kwa mzee Tarimo.
Umeongea vitu vingi sana Mtanga, mtu anaweza akawa na hope ya kukupigia simu aweze kushare baadhi ya vitu vitatu. Unaweza ukawatajia hata namba yako pia.
Ndio. Nambari yangu ya simu ni 0764 64 59 05. Narudia ni 0764 64 59 05. Na namba ya meneja ni 0763 60 99 98, 0763 60 99 98.
Okay, asante. Endelea kufuatilia Masanja Television bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment. Njoo jifunze kilimo.
Masanja Television.